Hii ni treni ya umeme. Nguvu yake na nishati yake yote inatokana na umeme, kwa kuiwezesha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa spidi ya hali ya juu kuliko treni zote zile. Vipi kama mpo safarini umeme ukakatika? Usihofu. Hii ni Perfect Side TZ na kipindi ni Science Tech. Leo tutaangalia teknolojia iliyopo kwenye treni ya umeme ambayo hata umeme ukikatika kitu gani treni hii inafanya. Unajua, kabla ya treni ya umeme kuwepo leo hii, kulikuwa na treni ambazo ziligunduliwa mnamo mwaka 1814 na treni ya kwanza ilijulikana kama steam train au treni ya mvuke. Treni hii iligunduliwa na Bwana George Stephen na ilitumia maji ambayo yalichemshwa kwa masaa 6 kwa joto lidi la sentigredi 500, na maji haya yalichemshwa kwa kuchoma makaa ya mawe, na lengo lilikuwa ni kuhakikisha maji haya yanatoa mvuke wenye presha kubwa ambao ungesukuma piston zilizopo kwenye engine na kusababisha treni hii iweze kutembea. Treni hii ya mvuke ilikuwa na uzito wa tani 500 sawa na kilogramu 500,000 na ilikimbia kwa spidi ya 100 kilomita kwa saa. Kutoka hapo mwaka 1858 Bwana Rudolf Diesel alikuwa mtu wa kwanza kugundua injini ya diesel, na kufikia mwaka 1893 treni zikaanza kutumia injini ya diesel, na hapo zikaja treni zinazotumia mafuta ya diesel na kukua tena na treni za maji. Na faida mojawapo ya mafuta ya diesel ni kwamba ni mafuta ambayo yanachelewa kuisha kwenye safari ndefu kuliko mafuta ya petroli. Lakini uvumbuzi huu wa injini ya diesel ulichochea wazo la treni ya umeme la mwaka 1879 kwa sababu treni hizi za diesel zilikuwa za awamu tatu. Awamu ya kwanza ilikuwa ni treni ya diesel mechanics ambayo ilikuwa na injini kubwa yenye uzito wa tani 200 sawa na kilogramu 200,000. Baada ya uvumbuzi huu ikagundulika kuwa mafuta ya diesel hayana nguvu kama mafuta ya petroli. Ikasababisha injini hizi za diesel mechanics kuwa na mfumo mkubwa wa gearbox ambao una gia nyingi sana, na kukamilisha jina la treni hizi kuitwa diesel mechanics sababu treni hizi zilikuwa na mifumo mingi ya gia. Hata hivyo, zoezi hili la kuweka gia nyingi kwenye treni hizi za diesel mechanics halikusababisha treni hizi kuwa na nguvu kubwa kama ilivyotarajiwa, bali treni hizi zilikuwa zikizimika njiani, zilishindwa kupanda milima kwa sababu zilikuwa na ufanisi mdogo. Hata hivyo, kutokana na matatizo hayo ya hizi treni kushindwa kupanda milima pamoja na kuferi brake, hata kuzimika njiani na treni hizi kusababisha safari kuwa ya muda mrefu na yenye ajali nyingi, mwaka 1947 kampuni ya General Motors ya Marekani ilifanya maboresho ya kutengeneza treni nyingine za awamu ya pili zilizojulikana kama treni za diesel hydraulic ambazo zilikuja bila gearbox. Treni hizi zilikuwa na gia chache na ziliongezewa kifaa kinachoitwa torque converter ambacho kilisaidia kubadilisha gia ndani ya injini ya treni bila kuhusisha mtu kubadilisha gia kama treni za diesel mechanics. Kifaa cha torque converter kilitumia kimiminika cha hydraulic, lengo likiwa ni kuongeza pressure, na ndio maana zikaitwa treni za diesel hydraulic. Hata hivyo haikusaidia kwa sababu baadhi ya mifumo ya hydraulic ilikuwa inapasuka na kuvuja na kusababisha treni hii kukwama katikati ya safari, na ndio maana ziliongoza kuzimika mapolini na kusababisha abiria kukaa kwa wiki moja na zaidi wakisubiria fundi na matengenezo. Kutoka hapo ikaja awamu ya tatu ya treni ya diesel ambayo awamu hii ya tatu ilichochea uwepo wa treni za umeme. Mnamo mwaka 1960 kampuni ya GE Transportation ilitengeneza treni ya awamu ya tatu iliyojulikana kama diesel electricity. Treni hii ilikuwa ni ya tofauti na treni ya awamu ya kwanza diesel mechanics na ya awamu ya pili ya diesel hydraulic, kwa sababu kampuni ya GE Transportation iliondoa matumizi ya engine na kuweka jenereta kubwa ambayo linatumia mafuta ya diesel kuzalisha umeme. Ndio maana treni hizi zikaitwa diesel electricity na ndio treni zinazotumika kwa sasa hapa nchini. Je, kwa nini sasa zilitengenezwa treni za umeme kama treni hii ya diesel electricity inaweza kuzalisha umeme? Usichokijua kwenye treni hii ya awamu ya tatu ya diesel electricity ni kwamba ina jenereta ambayo inazalisha umeme wa kilowati 500 mpaka kilowati 700. Yaani vichwa viwili vya treni hii ya diesel electricity vikiwaka vinazalisha umeme ambao unaweza kuwasha mkoa mmoja wa Tanzania. Sasa lengo la kufunga jenereta kwenye treni hizi za diesel electricity na kuondoa engine ni kuongeza nguvu kwenye treni hizi, kwa sababu treni hizi za diesel electricity zimefungwa mota ambazo zinatumia umeme unaozalishwa kwenye jenereta hilo na kusababisha treni hii iweze kutembea. Kama hujui mota ni kifaa gani, mota ni kifaa ambacho kikipata umeme kinazungusha muhimili wake. Mfano wa feni za majumbani zimetengenezwa na mota ambazo zinasaidia kuzungusha propela au pangaboi. Hata mashine za kusaga zina mota ambazo zinazungusha mkanda wa mashine na kusababisha mashine iweze kusaga unga. Nadhani umeshaelewa maana ya mota na kwa nini zinatumika. Lakini treni za diesel electricity zilitumia sayansi hiyo ya matumizi ya umeme na ufungaji wa mota ambayo yamesaidia kupunguza matatizo ya treni kuzimika njiani, hata kushindwa kupanda milima, na ndio maana leo hii hakuna shida kama hizo. Na hapo ndio tunakuja kuangalia awamu ya mwisho inayohusu treni ya umeme na kitu gani kinachotokea kama umeme ukikatika wakati treni hii ya umeme ipo safarini. Treni ya umeme ni treni ambayo haina jenereta inayozalisha umeme kama treni ya diesel electricity. Ila treni hii ya umeme yenyewe inategemea umeme kutoka kwenye gridi ya taifa. Inatumia umeme wa AC volt 12,000 mpaka AC volt 25,000. Lengo la kutumia umeme huu mkubwa ni kuhakikisha hakuna umeme unaopotea njiani, yaani umeme kuwa mdogo au usiojitosheleza. Hata hivyo, umeme huu hautumiki kufanya treni hii iweze kutembea tu, bali hata matumizi ya ndani kama kuwasha vyombo vya mawasiliano, taa, air condition au TV. Lakini kichwa cha treni ya umeme kinatumia umeme huu kwa lengo la kuzungusha mota ambazo zinafungwa chini ya treni hizo zikiwa kama matairi. Na hapo inakamilisha neno la treni ya umeme kwa sababu matairi yake yamefungwa mota ambazo zikipata umeme zinazunguka na kusababisha treni hii iweze kusafiri. Kama umeme ukikatika wakati wa safari, kipi kinachofanyika kwenye treni hii? Treni ya umeme licha ya kutumia umeme ila zimetengenezwa kuwa na akiba ya umeme, na zipo aina tofauti tofauti za treni ambazo zinahifadhi umeme wake katika njia tofauti tofauti. Zipo treni za umeme zenye mfumo wa betri ambao hata ikitokea hitilafu kwenye gridi ya taifa bado treni hii itafanya kazi kutokana na betri ambazo imefungwa kwenye treni hiyo kutumika kama backup. Na betri hizi huwa zina voltage kuanzia 10,000 hadi voltage 50 na huwa zinajichaji wakati treni hii ikiwa inatumika. Lakini sio treni zote za umeme zenye betri ambazo zitasababisha treni hizi ziweze kutembea kwa muda mrefu, kwani zipo betri ambazo zinatumika kuwasha vitu vya ndani kama taa, vyombo vya mawasiliano, TV au air condition. Na awamu ya pili ya treni ya umeme ni zile zilizotengenezwa na backup generator ambayo inatumia mafuta ya diesel kuzalisha umeme wa kutosha. Umeme huu unatumika kufanya treni hii iendelee na safari pindi umeme utakatika au kutakuwa na hitilafu katika gridi ya taifa. Nadhani umeelewa sasa kuwa hata umeme ukikatika nini kinafanyika kwenye treni za umeme. Hii ni Perfect Side, bonyeza hiyo alama iliyoandikwa subscribe na kugusa kengele. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Perfect Side, Innovation for the future.